Sakata la mchezaji Fei Toto sasa limewaibua wachezaji mbalimbali ndani ya ligi kuu ya NBC, ambapo nao wameona wasikae kimya baada ya kuona mwenzao anapitia magumu katika kipindi hiki. Wametoa maoni yao mbalimbali na kuiomba klabu ya Yanga imtendee vema kijana Fei Toto, kiungo kutoka nchini Nigeria na klabu ya Simba Sports Club Victoria Akpan ameingilia kati sakata la kiungo kutoka Zanzibar Feisal Salum Fei Toto na uongozi wa klabu ya Young Africans ambalo limechukua nafasi kubwa katika medani za soka la Bongo. Pande hizo mbili zinasigana katika sakata la kuvunja kwa mkataba uliopo baina yao, huku mchezaji akihitaji kuondoka Young Africans baada ya kuthibitisha hilo mwishoni mwa mwaka 2022, huku uongozi wa klabu hiyo ukisisitiza utaratibu kufuatwa. Akpan ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Ihefu FC kwa mkopo amesema hajashangazwa na kinachoendelea baina ya Fei Toto na uongozi wa Young Africans, kwani anachoamini maisha ya mchezaji yanategemea kipato anachokivuna wakati akicheza soka. Amesema hata kama Fei Toto amekosea kudai haki yake kwa utaratibu, bado anapaswa kuheshimiwa kwa sababu ameonesha kujitambua kwa kutumia uwezo wake kisoka ambao unatakiwa kumuingizia kipato kutokana na thamani aliyonayo. Kuhusu Fei Toto, mimi kama mchezaji ninayejua mchezo wa mpira ni wa muda mfupi, naelewa anachokipitia. Wanaoshangilia leo akiwa star watamcheka akistaafu kama hatajiwekeza kimaisha. Huenda kweli kakosea kuvunja mkataba, lakini Yanga wanaionaje thamani ya Fei Toto? Maana kwa sasa yupo kwenye kiwango cha juu, asipopewa anachotakiwa atapewa nyakati zipi? Soka lina mambo mengi sana, amesema Akpan. Mara mbili mfululizo Feisal Salum Fei Toto amekwama mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF akitakiwa kurejea kambini kujiunga na wenzake kutokana na kubainika mkataba uliopo dhidi ya Young Africans ni halali. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho mchezaji Akpan ametoa ya moyoni kuhusiana na sakata la mchezaji Fei Toto?